Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Mwenyekiti TLS, sogea mbele kwa ajili ya hotuba wakati kwaya inaendelea kukusindikiza sasa.
Hapa Njombe mahakama imeweza kushirikiana na wadau kutoa elimu katika shule mbalimbali na vyuo. Pia mahakama kwa kushirikiana na wadau tumeweza kutoa elimu katika magereza yetu na pia kupitia redio. Napenda kuwashukuru wadau wetu wote mlioshiriki nasi katika kutoa elimu. Lakini kipekee ni washukuru Uplands Radio kwa kuendelea kutupa muda wa kutoa elimu kila siku ya Alhamisi. Mheshimiwa mgeni mahususi na wageni wote waalikwa, maono au vision ya mahakama Tanzania ni haki kwa wakati na kwa wote, timely and accessible justice for all. Na malengo ya mahakama ni kutoa haki kwa wakati, haki yenye ubora, ya wazi na isiyopendelea. Administer justice to all through timely provision of quality, fair, transparent and impartial decisions. Mambo yote haya yamesimama katika nguzo kuu tatu, yaani utawala, uwajibikaji, utawala, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali. Tunaita ni governance, accountability and management of resources. Upatikanaji wa haki na kwa haraka, access to justice and expeditiousness. Na mwisho ni imani ya wananchi na ushirikishwaji wa wadau, public trust and stakeholders engagement. Hizi ndio nguzo kuu tatu za mahakama. Ili kuakisi maono haya na malengo, mwaka huu mahakama imekuja na kauli mbiu isemayo zama za mapinduzi ya viwanda, zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Mheshimiwa mgeni mahususi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi sasa dunia imeingia katika zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo TEHAMA ndio inayoongoza uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingine. Teknolojia imeleta mabadiliko makubwa katika maeneo ya takwimu, uchambuzi wa takwimu, akili bandia, artificial intelligence, mtandao wa mambo, Internet of Things, kujifunza mashine, machine learning, robot, matumizi ya hesabu na teknolojia ya kukusanya taarifa salama. Sambamba na zama hizi, Tanzania imeendelea kutekeleza sera ya mipango yake kuwezesha nchi kutimiza malengo yake yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, ambapo pamoja na mambo mengine ni matarajio ya serikali kuona Watanzania wanakuwa na maisha bora, uwepo wa mazingira ya amani, usalama na umoja, utawala bora na utawala wa sheria. Pia uwepo wa jamii iliyoelimika na inayojifunza, kujenga uchumi wa viwanda na kuhimili ushindani katika uzalishaji bidhaa na biashara. Hivyo mahakama ya Tanzania haijabaki nyuma. Maboresho yanaendelea, maboresho yanayoendelea yanalenga kutekeleza dhana hii ili kuboresha utendaji wa huduma, ili kuboresha utendaji.
Kuanzia pale ambapo Mapinduzi ya kwanza hadi ya tatu ya viwanda yalipofikia. Tunakumbuka kuwa mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalitokea katika karne ya 18 ambapo binadamu aligundua machine steam engine na kuwezesha uzalishaji kwa kutumia machine kwa mara ya kwanza duniani. Mapinduzi ya pili ya viwanda yalileta ugunduzi wa nishati na mafuta na umeme pamoja na maendeleo mengine ya kisayansi na kuwezesha uzalishaji mkubwa zaidi kuzidi uliofanyika katika karne ile ya 14, 18. Hali kadhalika, mapinduzi ya tatu ya viwanda yaliyoanza katika miaka ya 1950 ambapo vifaa vya TEHAMA kama tarakishi, kompyuta vilianza kugunduliwa. Haya ni mabadiliko ya nne ambayo yanaendeshwa sana na kuharakishwa na ICT, ambapo kumekuwa na uwezo wa kufanya kazi kupitia teknolojia. Mapinduzi haya yameelezwa na ndugu Klaus Schwab ambaye ni mwanzilishi wa jukwaa la dunia la kiuchumi World Economic Forum na mwandishi wa kitabu kinachoitwa Fourth Industrial Revolution kuwa ni mapinduzi yaliyoleta mabadiliko makubwa sana katika ufanisi ambayo hajawahi kutokea katika historia ya maisha ya binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchini Tanzania tumejionea mabadiliko makubwa yaliyosababishwa na mapinduzi ya nne ya viwanda, wageni kutoka nje wanaokuja kuwekeza, kufanya biashara Tanzania, kuendesha maisha yao na biashara zao Tanzania na nje ya Tanzania kwa njia ya kimtandao. Mabadiliko haya ya maisha na ufanyaji biashara, mambo mengine yote yanayotokea katika maisha ya binadamu na kijamii pia yanapaswa kwenda sambamba na huduma za utoaji haki. Hivyo huduma za utoaji haki pia hazina budi kuendeshwa kimtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo ya matumizi ya teknolojia yamesababisha mahakama na taasisi nyingine za serikali kuendana na matumizi hayo ili kuleta ufanisi na kurahisisha utendaji kazi. Upande wa mahakama, kuanzia mwaka 2015 2016 uliweka azma madhubuti ya kufanya maboresho makubwa katika mifumo ya matumizi ya TEHAMA kwa ujumla. Aidha, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao ilikolea zaidi mnamo mwaka wa 2018 ambapo Jaji Mkuu wa Tanzania alitoa kanuni za ufunguaji mashauri kwa njia ya mtandao kupitia tangazo la serikali namba 148 la 2018, yaani kanuni za kusajili mashauri mahakamani Judicature and Application of Laws Act Electronic Filing Rules, ambazo zimewezesha mashauri kufunguliwa kwa njia ya mtandao masaa 24, hivyo kuwezesha usajili wa mashauri muda wowote na mahali popote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mdau mkuu wa mahakama inafanya maboresho kuhakikisha kunakuwa na mafanikio. Hii ni pamoja na kutunga sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015, the Electronic Transaction Act 2015, ambayo ndiyo imewezeshwa kutungwa kwa kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu za mwaka 2018 zilizotajwa hapo.
Eleza kuwa mchakato wa kufunga mitambo na vifaa vitakavyowezesha kusikiliza mashauri kwa njia ya mtandao, yani video conference, katika magereza yetu upo katika hatua za mwisho. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana kwa hatua hii ambayo kwa hakika itakuwa na mchango mkubwa katika kupunguza msongamano katika magereza ya Njombe, Makete na Ludewa. Msongamano huu unasababishwa na uwepo wa mahabusu wengi wanaosubiri mashauri yao kusikilizwa. Kwa hiyo matumizi ya video conference kama ambavyo viongozi wote mliopita mmeeleza yatarahisisha utoaji wa haki kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikishia kwamba serikali ya mkoa itaendelea kuunga mkono jitihada hizi. Tutaendelea kuongea na wadau mbalimbali watakaofadhili upatikanaji wa vifaa zaidi kwa matumizi ya mtandao kwa kusikiliza mashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya mkoa itaendelea kusimamia uwepo wa amani na utulivu ili kujenga imani kwa wananchi wake. Nirejee tena wito kwa mhimili wa mahakama kuzingatia utoaji haki wakati mkitekeleza wajibu wenu wa msingi wa kutafsiri sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nikiendelea kumaliza hotuba hii, naomba niweze kuungana na wenzangu Kutumia hadhara hii kuwakumbusha wananchi umuhimu wa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya Uviko 19. Janga hili bado lipo na baadhi ya ndugu zetu wamelazwa na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali zetu hapa mkoani. Niwaombe wananchi tuzingatie ushauri tunaopewa na wataalamu wetu wa afya. Kwa wale ambao hawajapata chanjo, niwahamasishe muweze kufika vituo mbalimbali kwa ajili ya kupata chanjo. Chanjo hizi ni salama na hazina madhara kwa binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitamke kwamba sherehe hizi zimefana kweli kweli. Hongereni sana mahakama.
Asante sana.
Mkoa wa Njombe, mahakama yetu ya mkoa ilijipanga vizuri sawa sawa, mapambo ni mazuri, ujumbe ni mzuri, hotuba zote zilizotolewa tukianzia na rais wetu wa TLS, tukija na tukisikiliza hotuba ya mkuu wa mashtaka na awamu ya pili, kwa lengo la kuziwezesha kaya maskini sana nchini kupata mahitaji ya lazima ikiwa ni pamoja na chakula, makazi, huduma za afya na mahitaji ya shule kwa wategemezi wa kaya hizo. Utekelezaji wa TASAF awamu ya tatu umepangwa kufanyika kwa vipindi viwili, ambapo kipindi cha kwanza TASAF awamu ya tatu kimetekelezwa kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2019 na kipindi cha pili kinatekelezwa kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Lengo kuu ni la tuliko hapa na mjadala huu ambao utaendelea hapa ni kuainisha matokeo ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha TASAF awamu ya tatu, japo pia tumepokea muhtasari mbalimbali ya utekelezaji wa kipindi cha pili hadi sasa. Ndugu washiriki, baada ya nchi yetu kupata uhuru, Baba wa Taifa alitangaza vita kwa maadui wa taifa letu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Natumia fursa hii kuwapongeza nyote kwa kushiriki katika utekelezaji mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, kwani kwa kufanya hivyo tunapambana na maadui wote hao kwa wakati mmoja. Ndugu washiriki, utekelezaji wa awamu ya TASAF huu tunaoendelea nao umekuwa na faida nyingi katika mkoa wetu, pamoja na uhawilishaji wa fedha kwa kaya za walengwa kupitia TASAF. Mkoa umenufaika na ufadhili wa Umoja wa Nchi Zinazozalisha Petroli kwa Wingi Duniani OPEC kutekeleza awamu ya tatu ya mradi kwa kupunguza umaskini TPRP 3 kutokana na mradi huo. Halmashauri za mkoa zimetekeleza miradi mbalimbali ya kuboresha miundombinu ya sekta za afya, maji na elimu, miradi ya kuboresha kipato na miradi ya ajira za muda kwa kaya za walengwa. Kwa kipindi cha mwanzo cha awamu ya tatu ya TASAF kilichokuwa na madirisha 23 ya malipo kwa kaya za walengwa, jumla ya shilingi bilioni 15.196 zilihawilishwa kwa kaya 23,421 za walengwa ambazo zilitumika kuboresha upatikanaji wa mahitaji muhimu ya kila siku kwa kaya hizo. Aidha, jumla ya miradi 219 ya kupunguza umaskini iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 12.808 ilitekelezwa katika vijiji mbalimbali vya mpango ndani ya mkoa, ambapo kukamilika kwa miradi hiyo kumeendelea kuchangia maboresho kwenye utoaji wa huduma kwa jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, nichukue fursa hii adhimu kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya maskini. Aidha, tunampongeza mkurugenzi mtendaji wa TASAF, wataalamu wa ofisi yake, ofisi ya Rais TAMISEMI, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuwezesha ufanisi katika utekelezaji wa mpango hii, hali inayoendelea kujenga imani ndani na nje ya nchi. Kuimarika kwa imani ya wadau kuhusu utekelezaji wa TASAF utaboresha mahusiano na kuwavutia zaidi wadau kushirikiana na nchi yetu kuwezesha utekelezaji wa programu zilizopangwa. Ndugu washiriki, Utekelezaji wa kipindi cha awamu ya tatu ya TASAF kinachotekelezwa kati ya mwaka 2015 na 2020, mkoa umeshuhudia mafanikio na changamoto kadhaa zilizojitokeza. Katibu Tawala Msaidizi wa Uchumi AC3 ameeleza hapa kama tulikuwa tunachukua changamoto, na ameeleza kutokana na kila halmashauri changamoto ni zipi ambazo zimejitokeza. Ni jukumu letu kwanza kujifunza na kuelewa changamoto ambazo zimejitokeza na kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata mianya ya utatuzi wa changamoto hizi ili tuweze kutekeleza kwa ufanisi zaidi. Hivyo, baada ya mimi kumaliza ufunguzi, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunajadili na kuhakikisha tunakuwa na mazingira mazuri ya kuendelea kutekeleza kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF kilichoanza Januari mwaka 2021. Ndugu washiriki, nihitimishe. Mkoa unaamini kuwa kikao hiki kitachangia maboresho kwa kipindi cha pili kwa kuongeza viwango vya mafanikio na kupunguza au kuondoa kabisa changamoto kubwa zilizojitokeza katika kipindi cha kwanza. Na kwa mara nyingine nawapongeza ushiriki wenu katika kikao hiki muhimu. Aidha, nawasihi kushiriki kikamilifu kwa kufuatilia na kuchangia ili kufikia lengo la kikao hiki. Baada ya maelezo haya mafupi, natamka rasmi kuwa kikao hiki kimefunguliwa. Asanteni sana.